Wakenya wengi wamejitosa kwenye sekta ya kilimo biashara, ila bado wengi wanaonekana kufanya hivyo bila kujifahamisha nyenzo muhimu za ukulima bora. Ann Kiilu ni mkulima wa ndizi kutoka Kajiado ambaye kwa muda sasa ametatizika kupata soko la bidhaa zake na kulazimika kugeuza mazao yake kuwa lishe ya ng'ombe. Ila kama anavyoripoti Brian Otieno, huenda Ann ni mmoja tu miongoni mwa Wakenya wasio na ufahamu bora kuhusu ukulima.
Alipoanza kilimo cha ndizi, Ann Kiilu, mkulima kutoka eneo la Kimana Loitoktok, Kajiado Kusini, hakutarajia kuwa mazao yake yangegeuka lishe la mifugo wake. Kama mkulima yeyote yule, alinuia kuimarisha kapu lake la mapato. Kwa dhamira hii, alijitahidi shambani.
Mimi tangu korona ianze, mnajua hatujaweza kwenda madarasani, lakini nimejitahidi hapa shambani. Naamuka asubuhi, hapa ndio ofisi yangu kwa sasa. Naamkia hapa, ninakuja na mfanyikazi wangu, tunaweka maji kama mnavyoona hapa ni mahali tunalima na irrigation, ni sehemu kavu.
Ann ni mwalimu wa shule ya sekondari na amekuwa nyumbani tangu Machi, janga la korona lilipoligubika taifa. Kufungwa kwa shule kulimpa mwanya wa kuendeleza kilimo. Bidii yake kwa muda huo ikidhihirika kwa jinsi migomba ilivyonawiri katika shamba lake la ekari 2. Ila hali hii imeficha uhalisia wa hasara ya maelfu ya pesa, hali iliyomkosesha usingizi na linalofuta tabasamu yake usoni.
Si ati ni kupenda kwangu, siwezi penda kupea ng'ombe chakula. Ni vile ndizi imekomaa zaidi. Na mimi nina familia ndogo, siwezi weka ndizi ikajaa pale nikakula nikamaliza. Hata ninapea watu sana, wanakuja na wapea, lakini haiishi. Sasa unaona ndizi inakomaa inakuwa nzito, hata zingine zinaivia kwa shamba, ndege inakuja inakula, unapata hata zingine inabidi ninakata ninapelekea ng'ombe. Ndiposa tusiende hasara sana. Iwe hata ng'ombe inaweza pata kitu kutoka kwa hii shamba, inakula tu.
Mimi ndio huwa nafanya kazi hapa na nimeona hii mandizi ya huyu mama inampeleka hasara, kwa maana mara mingi mimi huwa ninakata mandizi nikipeleka kukatakatia ng'ombe.
Kwa wakulima wa eneo la Kimana, changamoto kubwa ni hali ya ukame. Mvua katika sehemu hii ni adimu. Ila kwa Ann, hili halikuwa kikwazo. Alijitahidi kuchimba kisima na kunyunyizia mimea yake maji.
Huku mahali ambapo tunaishi Kajiado ni kukavu mno, kukavu zaidi. Hata mkiangalia hapa, wengi wakiingia mahali hapa huwa waamini ya kwamba wako Kajiado, wanaamini wakitoka wakifika nje, kwa sababu sehemu hii ni ya nyika, kumekauka. Lakini nahimiza watu, mambo inaenda ikibadilika, hata kama ni kukavu, kuna ile irrigation. Unachimba kisima kama unaweza, una drill borehole, unachukua pipe, unaunganisha na unapeleka kwa maji, ndiposa tuweze kukua na green.
Kilimo ni nguzo kuu ya uchumi wa taifa. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la USAID, sekta hiyo inachangia asilimia 30 ya mapato ya nchi na takriban asilimia 75 ya Wakenya hutegemea mapato ya kilimo kwa njia moja au nyingine. Kwa upande mkubwa, mazao ya ukulima hutumiwa katika sehemu za mijini kutokana na idadi kubwa ya watu wanaoishi katika maeneo hayo. Kwa hakika si mazao yote kutoka shambani hufika sokoni. Ukosefu wa soko ni mojawapo ya sababu hizo. Ila mmea wa ndizi unaonasibishwa na eneo la Kisii si miongoni mwa bidhaa zilizo na ugumu wa kupata soko humu nchini. Kwa mujibu wa wataalamu wa kilimo, soko la ndizi humu nchini ni kubwa mno, na kutokana na upungufu wa zao hilo, Kenya aghalabu huagiza bidhaa hiyo kutoka taifa jirani la Uganda ili kukidhi mahitaji ya humu nchini. Licha ya jitihada anayotia katika kuikuza mimea yake, amefeli mtihani wa kwanza wa kilimo biashara kulingana na mtaalamu wa masuala ya kilimo Andrew Edewa.
Mkulima yeyote, iwe ni Ann ama wakulima wengine wote ambao wanaingia kazi ya ukulima biashara, lazima wajue kwamba ni biashara. Na Na kama biashara yoyote ile, lazima ujue mnunuzi ni nani. Na ni kama wanafikiria kuna mtu mwingine atawatafutia soko, ama wanangojea serikali ije iwaletee soko, ama wanangojea NGO iwaletee soko.
Hali hii husababisha uharibifu mkubwa wa mazao ambayo kwa kawaida yangeleta faida kubwa kwa wakulima na kwa taifa. Hii ni licha ya kuwa Kenya imekumbwa na majanga ya ukosefu wa chakula tangu jadi. Miaka nenda miaka rudi, taarifa za maafa yanayotokana na ukosefu wa lishe bora husheheni vyombo vya habari. Kosa la mkulima Ann vilevile huwaathiri wauzaji wa bidhaa hiyo kwa kuiadimisha katika masoko mbalimbali kama vile lile la wakulima jijini Nairobi.
Soko ya ndizi naweza sema iko chini kwa sasa kulingana na mahali inatoka ndio ifike hapa. Transportation hizo zote kwa njia nini kitambo ifike hapa na kuanga na bei ya juu.
Ndizi kwa saa hii hatuwezi sema kama iko shortage, mandizi iko mingi, lakini biashara ndio iko chini chini sana. Hakuna wateja, inakuja inakaa hapa mpaka inaiva, unatupa, unachomeka, unapata sasa mtu wa kutoka kwa shamba anachomeka, we hapa pia mwenye kununua unachomeka, hakuna kazi.
Imebainika kuwa hali hii huchangiwa na changamoto kuwa wakulima wengi hawatafuti ushauri wa kitaalam.
Lakini zaidi ya hayo, ni vizuri pia mkulima ambaye anaingia kwa biashara, kilimo biashara, ajue kwamba kama vile amewekeza kwa kuajiri wafanyikazi wengine kwa shamba, ni vizuri pia ajiri mmoja ambaye atahusika tu na mambo ya kwenda kwa soko, kutafuta soko, kutembelea ile soko, kujua mahitaji ya hiyo soko na kurudi na hiyo habari na kufanya ukulima wake akizingatia yeye na mahitaji ya hiyo soko. Na huu uhusiano kwa mapema, hata ikiwezekana kuingia katika contract, ni muhimu ili kwamba wakati mazao yako tayari yasije yakaharibikia shambani.
Licha ya hasara anayoendelea kukadiria, Ann hajakata tamaa na anaendelea kuimarisha kilimo chake. Bado anatia mbolea shambani na kupanda miche, ishara kwamba hatoiacha shughuli hii hivi karibuni, na ana ushauri kwa wakulima wenzake.
Huu msiogope, mnajaribu tu, mnang'ang'ana ile maji kidogo ambayo uko nayo. Usiseme ndizi yezi kuwa hapa kumekauka, hapana. Tafuta maji, tafuta shamba, wewe lima na ufanye ukulima na utafaulu. Tukipata soko tutafaulu.
Mkulima huyu stadi anapoendelea na shughuli zake, ni matumaini yake kwamba mwanga ataupata siku za usoni. Bila shaka ushauri wa kitaalam utamfaa pamoja na wakulima wengine. Brian Otieno, KTN News.